Tunakuletea habari zote za michezo kwa staili ya aina yake.
Cha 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 wote Chama Chama PM 33. Yeah, njoo, njoo, njoo.
Tafadhali bonyeza alama ya subscribe kisha alama ya kengele. Asante sana. Yes, bana, sakata la winga machachari wa klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans Bernard Morison linatengeneza tena vichwa vya habari, na hii ni baada ya muda mfupi kutokea hivi sasa ambapo tunazungumza, ameweza kupost picha katika ukurasa wake wa Instagram pamoja na Facebook akiwaambia mashabiki wa Yanga kwamba anaelekea pale Bukoba mkoani Kagera kwa ajili ya mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara kati ya Dar es Salaam Young Africans dhidi ya Kagera Sugar. Taarifa hiyo imeonekana kuweza kuwapa ahueni mashabiki wengi ambao walikuwa hawajaelewa pengine sababu ya kuachwa kwa Bernard Morison kwenye safari ya kuelekea pale Mara kwa ajili ya mchezo dhidi ya Biashara United, lakini pia wengi wakawa na matumaini pengine atakuwa na nafasi ya kucheza mchezo wa nusu fainali dhidi ya Simba katika nusu fainali hiyo ya kombe la Azam Sports Federation Cup. Na hii inakuja mara baada ya sintofahamu ya kipindi kirefu kidogo ya Bernard Morison, BM33 na klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans kuhusiana na mambo ya mkataba na pengine jinsi gani ambavyo suala hili lilikuwa linashughulikiwa kuanzia shirikisho la mpira hapa nchini Tanzania ni TFF, klabu ya soka ya Yanga, uongozi wa Yanga kwa namna moja ama nyingine, lakini pia mdhamini mkuu wa Yanga GSM ambao wao ndio walidai wamemsainisha Bernard Morison mkataba wake. Mchezo wa mwisho ambao Morison alicheza ni mchezo wa ligi kuu dhidi ya Azam FC katika uwanja wa Taifa, na ni mchezo ambao aliweza kuperform vizuri na mashabiki wengi wa Yanga walimpokea vizuri licha kuwa hajaonekana katika michezo kadhaa ambayo Yanga ilikuwa imeweza kushiriki. Kwa hiyo ni kitu ambacho mwenyewe Bernard Morison alikieleza kwamba kinampa faraja kuona jinsi gani ambavyo mashabiki wengi wa Yanga walimpokea vizuri katika mchezo dhidi ya Azam FC. Ukitizama sakata la Morison ilianza pale ambapo ligi kuu ilikuwa inarejea mara baada ya virusi vya ugonjwa wa corona kuwa vimechukua hatamu kwa muda mrefu, na baada ya serikali kujiridhisha kwamba sasa ligi iweze kurejea, Yanga ilifanya safari kutoka Dar es Salaam kuelekea mkoani Shinyanga kwa usafiri wa basi, na Morison ndio hapo alipoanza kupishana na klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans, kwani kwenye safari ile ya kuelekea pale mkoani Shinyanga Morison hakuwemo kwenye kikosi cha nyota ambao walisafiri sambamba na nyota wengine kama kina David Molinga, kina Farouk Shikalo na wengine wengi ambao hawakusafiri kuelekea pale mkoani Shinyanga. Lakini sababu ambayo Morison alitolewa ama ilitolewa na yeye kwenda kwenye uongozi ni kwamba alikuwa na injury katika henka ya mguu wake, na kitu ambacho kilimfanya aweze kukwepa safari hiyo kwa ajili ya kujiweka sawa. Lakini pia kulikuwa na taarifa za kuzungumza na viongozi wa Simba ambao mwanzoni walitajwa kuweza kumhonga Bernard Morison kiasi cha dola 5,000 za Kimarekani kwa ajili ya kumshawishi aweze kusaini katika klabu ya soka ya Simba. Kwa hiyo hayo ni mambo mawili ambayo yalionekana kumvuruga Bernard Morison katika kipindi kile ambacho alikwepa safari ya kuelekea pale mkoani Shinyanga. Lakini Yanga ilienda pale mkoani Shinyanga ikapata alama tatu muhimu na ikarejea kwenye ligi kuu, ikasafiri tena kuelekea pale mkoani Dodoma ambapo ilikuwa na mchezo dhidi ya JKT Tanzania, kisha ikafanikiwa kupata alama moja katika michezo hiyo miwili ambayo Bernard Morison hakuwepo. Kwa hiyo jumla walirudi safari bila Morison wakiwa na alama 4 kibindoni, na kisha baada ya hapo Morison alirejea tena na kuweza kujiandaa katika mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara dhidi ya Azam FC. Ni mchezo ambao Morison alirejea kwa mara ya kwanza mara baada ya mashabiki hao kutomuona baada ya kipindi kirefu sana, na aliweza kuisaidia Yanga katika dakika ambazo aliweza kupata chini ya mwalimu Luc Eymael, na aliweza kucheza na kitu ambacho aliweza kuonesha furaha yake mara baada ya jinsi ambavyo mashabiki walikuwa wanampokea katika mchezo ule dhidi ya Azam FC, mchezo ambao ulimalizika kwa sare ya bila kufungana, yani bila kwa bila. Baada ya hapo Morison akapotea tena kwenye safari hizi za klabu ya soka ya Yanga, na inasemekana kwamba kulikuwa na madai ya mkataba baina ya pande mbili, ndo kitu ambacho kiliweza kumuondoa Bernard Morison katika kikosi cha Yanga, na aliweza kutoroka kambini inasemekana kutokana na mambo haya ya mkataba, na aliweza kufanya mahojiano na Global TV Online na akaweza kuzungumzia mambo kadha wa kadha ya mkataba, ikiwemo swala lake la kucheza bure kipindi ambacho analetwa katika nchi ya Tanzania, na alicheza bure takriban mechi mbili kabla ya viongozi kuridhishwa na uwezo wake na kuweza kumsainisha mkataba wa miezi 6, mkataba ambao unamalizika mwezi Juni. Lakini pia alizungumzia sakata la yeye kusaini mkataba wa miaka miwili ambao ulidaiwa na viongozi pamoja na wadhamini wakuu GSM kwamba Morrison tayari amekwisha kusaini mkataba wa miaka miwili na Yanga, japo yeye aliweza kukanusha hivyo, na ikaonekana kwamba kuna mkanganyiko pengine wa kimaslahi baina ya Bernard Morrison pamoja na uongozi wa klabu ya soka ya Yanga. Kwa hiyo baada ya hapo ndiyo mambo yakaonekana kutokuwa mazuri, ikionekana Morrison ametoroka kambini usiku mara baada ya kuzuiliwa na walinzi, lakini alitoroka na ilisemekana aliwatishia kwa kitu chenye ncha kali. Lakini baada ya hapo aliweza kwenda katika shirikisho la mpira hapa nchini Tanzania TFF akiwa na nakala ya mkataba wake wa miezi 6 ambao ameusaini na klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans. Na baada ya hapo pia sakata hilo lilivyomalizika na kesi iliweza kusikilizwa, japo uamuzi bado hujatoka kwenye pande zote mbili, yani TFF hawajaamua kama mkataba uhalali wa mkataba wa miaka miwili ambao GSM wanaamini kwamba Bernard Morrison ameusaini ndio uhalali ambao ule sio Bernard Morrison ambao mkataba yake yeye anao ni wa miaka wa miezi 6 ambao ameweza kuusaini. Kwa hiyo mkanganyiko uko hapo, lakini tukashuhudia sasa mara baada ya mkanganyiko huo Bernard Morrison aliweza kujitokeza kwenye mazoezi ya klabu ya soka ya Yanga ambao walikuwa wanajiandaa kwenda kwenye safari ya pale mkoani Mara ambapo walikuwa na mchezo wa ligi kuu dhidi ya Biashara United. Kumbuka hapo ni baada ya kukosa michezo kadhaa ikiwemo mchezo dhidi ya Namungo FC ambao walicheza kunako uwanja wa Taifa na Yanga ilitoka sare ya mabao 2-2. Lakini pia baada ya hapo Yanga ilikuwa ikijiandaa na mchezo wa robo finali ya kombe la Azam Sports Federation Cup dhidi ya Kagera Sugar kunako uwanja wa Taifa ambapo Yanga walishinda mabao 2-1. Michezo hiyo miwili Morrison hakushiriki kutokana na mambo haya ya mkataba, na ukizingatia alikuwa anafanya ile interview na kisha mambo mengi sana yalikuwa yanazungumzwa na kesi zake zilikuwa katika shirikisho la mpira hapa nchini Tanzania TFF. Na baada ya hapo akaweza kurejea tena kwenye kikosi cha Yanga na akaweza kufanya mazoezi siku moja, lakini kesho yake kikosi kilikuwa kinafanya safari kutokea Dar es Salaam kisha kuelekea pale mkoani Mwanza, alafu hapo waanze safari ya basi kutokea Mwanza mpaka mkoani Mara kwa ajili ya mchezo dhidi ya Biashara United, safari ambayo Morrison hakuwepo tena kwenye safari hii, na watu wengi ama mashabiki wengi walidhani kwamba kwa sababu amehudhuria mazoezi ya jana yake basi ingekuwa rahisi kwa Morrison kusafiri kwa ajili ya mchezo huu dhidi ya Biashara United, lakini ilikuwa tofauti na tukashuhudia Morrison akikosekana tena kwa mara nyingine kwenye safari ya Dar es Salaam Young Africans kuelekea pale mkoani Mara kwa ajili ya mchezo huu dhidi ya Biashara United. Lakini baada ya kumalizika kwa mchezo huo dhidi ya Biashara United, sasa tunamsikia ama tunaona sasa Bernard Morrison akikwea pipa kutokea Dar es Salaam na kuelekea pale Bukoba mkoani Kagera kwa ajili ya mchezo dhidi ya Kagera Sugar, mchezo ambao utafanyika tarehe 8 mwezi huu wa 7 mwaka 2020, na hiyo ni kutokana na mabadiliko ambayo TFF pamoja na bodi ya ligi wameamua kuyafanya, kwa sababu mchezo ulipangwa uweze kuchezwa siku ya tarehe 9 na Simba watacheza mchezo wao dhidi ya Namungo FC tarehe 8 katika mwendelezo wa ligi kuu soka Tanzania bara. Kwa hiyo amendments ama mabadiliko madogo ya ratiba yamefanyika na Yanga sasa itapepetana na Kagera Sugar siku ya tarehe 8 kuna dimba la Kaitaba pale mkoani Kagera. Kwa hiyo ratiba ndio iko hivyo, na Bernard Morrison amekwea pipa kama nilivyoweza kukuonesha picha ambayo amepost kwenye ukurasa wake wa Instagram. Picha yenyewe ndio hii, na Morrison ameweza kukwea pipa na tutaweza kumshuhudia kama atakuwa kwenye fitness level kubwa, anaweza akacheza mchezo unaofuata dhidi ya Kagera Sugar katika dimba la Kaitaba, ukiwa ni mchezo mwingine wa ligi kuu ambao Yanga itaucheza siku ya tarehe 8 kutokana na mabadiliko ya ratiba ambayo Yanga wameweza kuyaomba TFF pamoja na bodi ya ligi, na wakaona ipo haja ya kufanya mabadiliko hayo. Kwa hiyo so far hii ndio taarifa ambayo nimeona nikusogezee muda na wakati kama huu, lakini pia tukajaribu kuangalia safari ya Bernard Morrison kuanzia changamoto ambapo zilianza mpaka hivi sasa ambapo anatajwa kurejea katika kikosi cha Dar es Salaam Young Africans, lakini pia ahadi yake ambayo aliweza kuitoa kwamba ataendelea kuitumikia Yanga mpaka pale ambapo mkataba utamalizika. Lakini pia mara zote amekuwa akiwashukuru mashabiki wa Yanga ambao wamekuwa wakimsupport na kumuonesha upendo hali ya juu katika kipindi chote ambacho anaitumikia klabu hii ya soka ya Dar es Salaam Young Africans ambao ni mabingwa wa kihistoria wa ligi kuu soka hapa Tanzania bara. Nipe mawazo yako kuhusiana na sakata hili la Bernard Morrison. Unahisi ni sahihi kwa Morrison kukwepa safari ya mwanzo na kufanya safari ya yeye peke yake na kuwafuata Kagera Sugar pale mkoani Kagera? Mpaka hapo nafikia mwisho kwa leo. Tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, YouTube kwa jina moja tu la Azarsports. Asante sana.